Akothee. Akothee, umepita ile stage ya kufanya vitu za ujinga kama hizo zenye unafanya hizo. Inakuwaje unaenda kwa show ya Indah kama umevalia suruali ya black na kanguo, alafu unatuambia, alafu unakuja tena unaongea vibaya? Ule kama ule Indah Prince ni kama ni mtoto wako. Wewe unaenda kumuonyesha matako kama unamlaani. Miaka yenye uko nayo si miaka ya kuanza kufanya vitu kama hizo. Sasa mahali msichana wake ameoleka, mahali msichana wake ameoleka, niambie anachukuliwa aje na wazazi wa huyo kijana, na huyo kijana anakuchukulia aje? Sasa ni in-law wake anakuchukulia aje? Wewe unaenda kulaani kijana, rika ya kijana mwenye ameoa mtoto wako, msichana wako, alafu unatuambia ati uko na pesa, ati unaweza fanya chochote chenye unataka na hiyo miaka yako yenye uko nayo. Unatoka na masuari za black kana kwamba hakuna wasichana wanavanga hawajaivaa suruali za black. Wale wanaume wote wenye walikuwa pale wakina Millie Odhiambo, hata wakukejeli wakuambii kitu yenye unafanya ni kitu mbaya. Unajua hiyo suruali yenye ulikuwa na bendi nayo umeinama, ati unataka kupatia nani, ati unataka unadansi na Indah. Hiyo ni suruali iko na mizimu. Hiyo suruali ni zile ziko na zenye ziko na nini na mizimu. Unaenda kulaani mtoto mdogo, hata hauna aibu. Indah ako na bibi. Sasa niambie, bibi akiona, kama aliona kitu kama hiyo, alifikiria aje? Na wewe ni mama mzima, umepita kuzaa, umetembea na kila aina ya wanaume, umezaa kila mahali watoto kama panya, na watoto sahii ni wakubwa, si kwa wazungu, si kwa wa Nigeria, si kwa Wakenya, na bado miaka inaenda, na bado tena ni wewe ndio huyo unakuja unafanya vitu za ujinga, hatunakuja kuonyesha watu sura na kuma. Kwani wewe ndio unaonekana wewe ndio uko na kuma tamu sana, ama uko na shape mzuri yenye watu walikuwa tu lazima wakuone ukiwa umevalia nguo zenye uvalia suruali ya black. Watu huku nje wako na suruali bwana, watu huku nje wako na mashape, si hiyo shape yako moja.
Toka hapo, toka hapo.
Hiyo shape yako moja, hiyo shape si ati isikufanye ati unaweza enda kwa show za watu, ati ukienda umevalia uchi, ati watu waone tu wewe uko sawa. Hata wale watu wenye walikukaribisha pale, wakina Millie Odhiambo, ninawaambia mlifanya makosa sana. Huyu mtu ilikuwa inafaa afurushwe aende. Akothee hana heshima hata kidogo. Huyu ni msichana labda ni mtu kama vitu kama hizo, enda Koinange Street ujiuze huko. Juu bado unataka kutafuta pesa. Hata kama ni kutrend, ni kutrend kwako ilikuwa utrend kuvalia vitu kama hizo za ujinga. Alafu unaongea vibaya tu, hiyo ni pesa yako. Hata unaonya Wakenya. Na ni kitu imeonekana dunia mzima. Mimi hata ningekuwa mimi kijana huyu mwenye ameoa msichana huyu Akothee, hapo hakuna ndoa. Mama yako, mama Madaini leo ameshakuaibisha. Anajua vizuri sasa, anajua vizuri. Yeye ameoa kwa mtu, ameoa tu kwa malaya. Mama ni malaya. Anaonyesha umalaya wake wote mbele ya kamera. Anaenda kwa kamera akiwa amevalia suruali tupu. Si hata amevaa kitu kingine, suruali peke yake. Anakuja naye.